Hello my people, I hope you are good. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Wakala wa Mabadiliko. Tutakuwa pamoja na mimi John Isavika kwenye kipindi hiki kizuri. Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki. Oh yes, karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Wakala wa Mabadiliko. Kabla tujaendelea, ningependa niseme kwa nini Wakala wa Mabadiliko na nini dhumuni la kipindi hiki kizuri. Tunafanya kipindi hiki kizuri kwa lengo la kuhakikisha tunaleta hamasa, na zaidi ya hamasa tunaleta ufahamu ambao ni msaada mkubwa sana kuhakikisha unachochea mabadiliko katika maisha yako. Tunaamini kwenye kila kitu ambacho unakifanya, jambo kubwa ambalo unakuwa umetazamia kama mwanadamu katika eneo ambalo unajifanya unajishughulisha nalo, pengine ni biashara, pengine ni huduma, pengine ni kazi, umekuwa ukitamani sana kuona mabadiliko. Kwa tafsiri nyingine, mabadiliko ni maendeleo, kwa sababu mabadiliko ambayo tunakuwa tunazungumzia ni hatua ambayo mtu unakuwa unaiendea hatua moja ya kutoka chini kwenda hatua ya juu, hatua ya kuongezeka. Kwa lengo la kipindi hichi ni kuleta hamasa, pia ni kuongeza nguvu ambayo itachochea mabadiliko katika maisha yako. Itahamasisha hali yako ya maendeleo kwenye chochote unachokifanya. Ndio lengo na dhumuni la kipindi hiki. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kupeana maarifa, kupeana hamasa, kutiana moyo, kuelimishana ili kupata nguvu ya kuweza kuendelea mbele na kufikia yale mabadiliko chanya ambayo kimsingi Mungu wetu ameyakusudia na amenikusudia mimi pamoja na wewe. Twende pamoja. Ni maombi yangu usikose kipindi hichi kwa sababu ni baraka, ni kipindi ambacho Mungu atasema na wewe kupitia kipindi hiki. Naamini hautabaki kwenye hatua uliopo, kuna hatua nyingine ambayo utaiendea na utaifikia. Mungu akubariki sana. Na leo tutakuwa na somo letu zuri kabisa. Kwa kuanza, nilikuwa naendelea kumtafakari Mungu sana na kujiuliza maswali binafsi kwamba mtu yeyote unapoanza safari ya mabadiliko, safari ya kutaka kuendelea, kunajua kuna watu tumeishi maisha ya kudumaa, maisha ya kuwa pale pale. Sasa ukitaka kuendea badiliko lolote katika maisha, uanze na nini? Ufanye nini katika maisha yako ili uweze kufikia badiliko? Kuna mabadiliko ya kitabia ambayo watu tumetamani. Kuna mabadiliko katika biashara zetu tumetamani. Kila mwaka tumekuwa na mipango mingi ambayo natamani mwaka huu niongeze kitu fulani kwenye biashara yangu, lakini watu wengi tumekuwa tukifeli, watu wengi tumekuwa tukikwama. Sasa leo tutakuwa na kitu kizuri ambacho tutajifunza kuhusiana na hatua ya mabadiliko. Tutaenda kuzungumzia juu ya kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza na nimegundua kina nguvu kubwa na mchango mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unaendelea mbele na unakuwa hata kufikia level ya mabadiliko ambayo Mungu amekusudia. Na jambo hili sio lingine, lakini unaona nini? Unajionaje wewe mwenyewe kwanza? Unaona nini? The power of picture ambayo unaiona wewe, nguvu ya taswira ambayo uko nayo wewe ndani yako ndio inaamua wewe hatua gani ya mabadiliko uiendee au maendeleo gani yatokee katika maisha yako. Unaona nini kwenye biashara? Unaona nini kwenye huduma unaofanya? Unaona nini kwenye kazi unaofanya? Kwa sababu kitu unachokiona ndicho kinaamua mabadiliko au kinaamua vitu gani vitokee. Kama umekuwa ukiona kila siku kuanguka au kurudi nyuma, mabadiliko ya kurudi nyuma ndio yatakayotokea. Kama imekuwa kila siku unaona vitu vya kuendelea mbele, kwa tutegemee kwamba utaanza kuona badiliko la kuendelea mbele likitokea kwenye maisha yako. Biashara yako umeona nini? Maisha yako umeona nini? Tabia yako umeona nini? Uchumi wako umeona nini? Kwenye kitu unachokifanya umeona nini? Kitu moja nimejifunza kwamba you must see so as you can get something ambayo unahitaji. Lazima mtu mmoja aweze kuona ili aweze kupata hicho kitu ambacho unakitaka. Kama bado haujaona, hauwezi kupata kitu unachokitaka. Kanuni ya kupata kitu chochote ambacho umekihitaji lazima kuona. Mimi natafuta kikombe hiki ili niweze kukifikia kikombe hiki, lazima kwanza niwe nimekiona kikombe hiki ili niweze kukifikia. Kama bado sijakiona kikombe hiki, siwezi kukifikia. Biblia inasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7 inasema, yani ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa unaona nini ndani yako? Unavyoona ndivyo unakuwa. Kwa kuna nguvu ya picha ambayo unajitazama, kuna nguvu ya biashara unayoitazama, kuna nguvu ya kazi ofisini kwako unavyoitazama, kwa sababu unavyoiona ndivyo inavyokuwa. The way you see, the way something appear in everything you are doing in your life. Kwa katika maisha yako hivyo ulivyo ni kwa sababu jana ulijiona hivyo. Lazima kwanza ubadilishe kuona kwako ili uweze kupata yale mambo ambayo umehitaji. Kwa leo tutakuwa tunazungumzia kiundani kabisa juu ya jambo hili, namna gani uweze kubadilisha picha maisha yako, namna gani uweze kubadilisha picha biashara, namna gani uweze kubadilisha picha ya huduma, namna gani uweze kubadilisha picha kazini unakofanya, namna gani uweze kubadilisha picha kwa marafiki wanaokuzunguka, kwa sababu jinsi unavyoona na ndivyo mambo yanavyokuwa. Sasa kuna tatizo kubwa kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiona anguko. Watu Wengi tumekuwa na picha ya kibinadamu. Watu wengi tumekuwa na picha kulingana na akili zetu inavyotuelekeza tufikiri. Watu wengi tumekuwa na picha duni ndogo na picha ambayo kimsingi inafifia, haituonyeshi kesho iliyo bora. Kwa hiyo kesho yetu imeshindwa kuwa bora kwa sababu jana tuliona kutokuwa bora. Kwa hiyo maisha yetu yameshindwa kuwa bora kwa sababu tulianza kwanza kuona kutokuwa bora ndani yetu. Ni maombi yangu baada ya kipindi hichi Mungu akusaidie upate neema na kibali ambacho kitakufungua, kitakupa kuona upya tena, kitakupa picha mpya ambayo itakuwa msaada katika maisha yako. And I'm sure Mungu wetu ni mwaminifu, hautabaki kama ulivyo. Ni maombi yangu Mungu atusaidie kwa pamoja, tuendelee na ukafanikiwe sana.